Leo hii katikati ya makanisa, niambie kama umeona karama ya unabii inapewa nafasi. Ukisimama mtu ukaamua unene katikati ya ibada, utaonekana unavuruga utaratibu. Na watu wanaheshimu zaidi taratibu za kibinadamu na mapokeo ya kibinadamu kuliko ratiba ya RohoMtakatifu. Na hapo ndipo tunapokosana na mwenye kanisa, kwa sababu lazima tujue mwenye kanisa ni Mungu, sio mali ya watu kanisa, kama watu wengine wanavyodhani. KKKT, tuachie KKKT yetu, tuachie KKKT yetu. Yaani watu wanadhani KKKT ni mali yao, kumbe KKKT, mwanzilishi wa KKKT, kanisa la Kiinjili la Kilutheri, ni Martin Luther, ambaye yeye mwenyewe alijua kanisa sio mali yake, ni mali ya Bwana mwenyewe. Kama ni mali ya Bwana RohoMtakatifu, kwa nini tusimsikilize na kumpa nafasi? Lazima tulirudishe kanisa katika msingi wa mwenye kanisa, hasa katika misho hii ya dunia, kwa sababu katika misho ya dunia kuna namna Mungu atataka uwepo wake uanze kutembea ndani ya kanisa. Mungu aanze kusema ndani ya kanisa. Mungu atavitumia mpaka vyombo vidhaifu ambavyo tulidhani kwamba ni vidhaifu. Hawajaenda Bible school, lakini atawatumia katika mwamko na uamsho wa siku za mwisho. Zile sheria na mapokeo ya kusema lazima akasome mtu ndio apewe nafasi, lazima akasome. Yaani kama kuna hiyo misimamo tutatembea nayo katika misho hii ya dunia, tutapishana na wingu la RohoMtakatifu. Kutokuitambua ndani ya kanisa karama ya unabii kumepelekea kumekuwa na matukio mabaya sana, na haya matukio sababu kubwa yanatokana na kutokuitambua karama ya unabii. Na makanisa machache yanayoitambua karama hii hawaitumii. So wanaitambua tu kwamba kuna karama ya unabii, lakini kuingiza katika matendo, kuipa nafasi, hawako tayari. Walichokipa nafasi makanisa mengi au madhehebu mengi ni mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu. Sasa Yesu aliwahi kuzungumza nini juu ya mapokeo ya wanadamu? Katika Marko sura ya 7 mstari wa 8, Yesu alisema hivi: ninyi mnaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Mwakataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu wenyewe. Umeona makosa yanayofanyika katika madhehebu mengi, wameyatanguliza mbele mapokeo ya wanadamu, sheria za kibinadamu, taratibu za wanadamu, badala ya kumpa nafasi huyu Roho wa Mungu ambaye tumepewa kama msaidizi wa karibu zaidi na injinia, mjenzi mkuu wa kanisa la Bwana duniani. Na kwa kuwa inawezekana makanisa mengi yaitwayo makanisa ni taasisi, sawa na watu wanavyosema, yana maslahi ya watu binafsi. So wameamua kumtenga RohoMtakatifu asipate nafasi, labda kwa sababu RohoMtakatifu angepata nafasi, kuna namna angetaka kanisa kulidrive vile anavyotaka yeye, na wala si kama wanadamu wanavyotaka. Sasa nisikilize, ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 13, nataka nikuoneshe karama ya unabii vile ambavyo ilikuwa imepewa nafasi katika kanisa la kwanza. Ule mstari wa pili, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Hebu sema ibada na kufunga. Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, RohoMtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Unafikiri aliongeje RohoMtakatifu kuwapa maelekezo wale waliokuwa wakimfanyia Bwana ibada? Alizungumza kupitia mtu mmoja aliyekuwa ameshukiwa na karama ya unabii katikati ya ile ibada. So anatokea mtu wala hatajapangwa, sio shemasi, sio dikon, sio mzee wa kanisa, wala sio mchungaji msaidizi, yuko kule kwa waumini, anashukiwa na Roho wa Bwana pap. RohoMtakatifu anaanza kutumia kinywa chake wakati huo, ananyanyuka Na watu walipondeka kwa sababu waliheshimiana, waliheshimu vipawa na karama za RohoMtakatifu. Inabidi wanyamaze kimya, wanamsikiliza, nataka kusema nini Bwana kati yetu. Anasema, sikilizeni, nitengeni Barnaba na Paulo kwa kazi niliyowaitia. Kinachonena pale sio akili za huyu mtu, ni RohoMtakatifu. Na anapozungumza RohoMtakatifu, kanisa lote lilimtambua kwamba huyu ni Roho wa Bwana, wala sio akili za mtu. Wanapokea lile neno na kulifanyia kazi. Sauli na Barnaba inabidi watengwe, wakaweka mikono juu yao, wakawaombea, wakawatakia huduma njema. Leo hii katikati ya makanisa, niambie kama umeona karama ya unabii inapewa nafasi. Ukisimama mtu ukaamua unene katikati ya ibada, utaonekana unavuruga utaratibu. Na watu wanaheshimu zaidi taratibu za kibinadamu na mapokeo ya kibinadamu kuliko ratiba ya RohoMtakatifu. Na hapo ndipo tunapokosana na mwenye kanisa, kwa sababu lazima tujue mwenye kanisa ni Mungu, sio mali ya watu kanisa, kama watu wengine wanavyodhani. KKKT, tuachie KKKT yetu, tuachie KKKT yetu. Yaani watu wanadhani KKKT ni mali yao, kumbe KKKT, mwanzilishi wa KKKT, kanisa la Kiinjili la Kilutheri, ni Martin Luther, ambaye yeye mwenyewe alijua kanisa sio mali yake, ni mali ya Bwana mwenyewe. Sasa kama ni mali ya Bwana RohoMtakatifu, kwa nini tusimsikilize na kumpa nafasi? Nabii Yoeli alishatabiri akasema, itakuwa siku za mwisho nitamimina au nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili, mabinti zenu watatabiri. Hebu cheki mabinti ndani ya kanisa kama wanapewa nafasi hata ya kutabiri, kwa sababu kama RohoMtakatifu yupo katikati ya kanisa, ishara zitaonekana za vipawa vyake kufanya kazi ndani ya kanisa. Zamani katika kanisa la kwanza la mitume walikuwepo mpaka mabinti wa Filipo, hawajaolewa, ni mabikira, lakini wametengwa na RohoMtakatifu, amewatenga kwa ajili ya kuwatumia katika unabii. Hata mitume wakitaka kuuliza neno kwa Bwana, kama wao hawajapata kwa wakati, wanatakiwa waende kwa manabii, watoto wa Filipo, binti za Filipo, ambao sio wachungaji, sio wasaidizi wa wachungaji, sio maaskofu. Leo hii binti asimame from nowhere, yupo kwa waumini, eti aseme nina neno, Bwana anataka kuzungumza na kanisa. Watatokea watu wa kumpiga nyundo, wewe ni nani? Watawambia RohoMtakatifu ana utaratibu, anasema na mchungaji, anasema na askofu. Jaribu kufikiria, alafu uniambie kama kanisa hili ni mali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tulirudishe kanisa katika msingi wa mwenye kanisa, hasa katika misho hii ya dunia, kwa sababu katika misho ya dunia kuna namna Mungu atataka uwepo wake uanze kutembea ndani ya kanisa. Mungu aanze kusema ndani ya kanisa. Mungu atavitumia mpaka vyombo vidhaifu ambavyo tulidhani kwamba ni vidhaifu. Hawajaenda Bible school, lakini atawatumia katika mwamko na uamsho wa siku za mwisho. So zile sheria na mapokeo ya kusema lazima akasome mtu ndio apewe nafasi, lazima akasome, yani kama kuna hiyo misimamo tutatembea nayo katika misho hii ya dunia, tutapishana na wingu la RohoMtakatifu. Kwa sababu RohoMtakatifu sasa hataangalia nani ana elimu na nani asiyekuwa na elimu. Hataangalia nani ana cheo na nani asiyekuwa na cheo. Yeye atashuka na kumtumia mtu sawa na apendavyo yeye, wala si kama apendavyo mtu. Kwa hiyo wachungaji, kama mnanisikia, lazima muelewe tuko kwenye zamu ipi. Sasa hivi tupo kwenye zamu ya RohoMtakatifu mwenyewe. Tuko kwenye msimu wake, tupo kwenye season ya RohoMtakatifu. Lazima tuchangamke na tumpe nafasi, tumwache afanye kazi kwa uhuru, atumie watu kwa uhuru. Zile sheria na misimamo fulani ya kidini, hebu tujaribu tuifiche mfukoni namna hii, la sivyo tutapishana pakubwa sana na wingu la RohoMtakatifu.
Watu hawatatumika katika vipawa vyao. Lazima kanisa tulifanye kuwa ni chombo huru ambacho kimempa nafasi RohoMtakatifu ya kumtumia yeyote aliyesimama katika zamu. Na kutokuipa nafasi karama ya unabii kumepelekea na matukio mengi mabaya yanayokuja kwa surprise. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakuna macho. Karama ya unabii ni karama ya kuona matukio kabla hayajatokea, yenyewe inaona. Sasa kama hawajapewa nafasi, kanisa litakutana na matukio mabaya kwa surprise. Watu leo wanaogelea kwenye uovu makanisani, wanaogelea dhambini, kwenye zinaa, hawana hofu hata kidogo. Sababu kubwa, karama hii ya unabii hatujaipa nafasi. Lakini kama tungeipa nafasi, anatokea nabii katikati ya ibada, anasema kuna mtu ametoka kuzini, ananuka harufu ya zinaa, yuko katikati yetu. Na nabii anaonyesha ishara kubwa, na huyo mtu anaweza kawekwa hata kuwa mfano ili kuleta hofu katikati ya kanisa, watu wamche Bwana bila mazoea. Kumbukeni Anania, wakati anapigwa na mke wake, watu wanaenda kumzika. Biblia inasema ya kwamba idadi ya waaminio ikazidi kukaa katika hofu ya Mungu. Kanisa likapatwa na hofu kuu. Ile hofu manake kanisa liliogopa kufanya dhambi, liliogopa kunena uongo, liliogopa kusema kuzini, liliogopa mambo yoyote yaliyokuwa maovu na uchafu yaliishia kule nje. Lakini katikati ya kusanyiko watu walikuwa watakatifu. Sasa nenda kwenye kanisa langu EAGT, wanasisitiza tu juu ya uinjilisti na wachungaji. Huwezi kukuta unabii unazungumzwa au nabii anapewa nafasi kwa sababu yupo. Na ndiyo maana sasa kumekuwa na kujitenga tenga, yaani huyu asipoona huduma yake haitambulikani na anasikia mzigo, ana huduma ya unabii lakini yupo katikati ya kusanyiko, lakini hawamtumii. Na huduma huku ndani kuna waka moto. Kinachotokea ni mtu sasa anaamua kutoka, akafungua hata kanisa mahali ambapo atapata uhuru wa kusema na kutumia kile kitu alichonacho, na akitoka dhehebu linaibuka kumpiga vita, ameasi, ameasi, amekengeuka. Lakini alipokuwepo pamoja nao walikuwa wamtumii. Ni maombi yangu kwamba viongozi wa makanisa, hasa maaskofu, warudishe kanisa katika msingi wa huduma tano, lakini bila kusahau na karama za RohoMtakatifu ndani ya kanisa. Na hizi kila mtu kama akawajibika kwenye nafasi yake, kwenye karama yake, mwenye unabii. Na hapa nimezungumza leo unabii, lakini nitazungumza na huduma zingine wakati mwingine. Hapa nimezungumza huduma ya unabii kwa sababu ni nyeti, lakini haitambulikani. Watu hawataki kuipa nafasi kwa sababu ya sheria za kidini na taratibu na mapokeo ya wanadamu. Bwana tusaidie sana kama kanisa. Njoo kwenye makanisa ya TAG. Yaani nakutajia hapa sio makanisa ya Kipentecost, sio makanisa ya Kiprotestanti, sio makanisa ya aina yoyote. Hii huduma utaona sasa hivi kidogo baadhi ndio kumeanza kutokea, wanaanza kuitambua. Na katika mwisho huu wa dunia tunakoelekea, hata kama ukizuia hii karama itafanya kazi tu hata kwa kulazimishwa, kwa sababu ni Mungu mwenyewe atashuka kwa ajili ya kuvuruga taratibu za kibinadamu na mapokeo ya wanadamu, ili yeye achukue nafasi na kutumia watu wake sawasawa na karama alizowapatia. Shalom, shalom.